Tume ya uchaguzi yote kama ilivyo, watumishi wake wote ni wateule wa rais. Maana yake watumishi ambao wanatangaza matokeo ya uchaguzi katika majimbo yetu ya uchaguzi ni wakurugenzi wateule wa rais, makamishna wameteuliwa na rais, mwenyekiti wa tume ameteuliwa na rais, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na rais. Ni kama alivyosema mwenzangu, tume ni mchezaji ambaye ni refari, ni mchezaji wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni refari, na ndio maana unaona maamuzi yake yanatubana sisi. Tumesema kwenye uchaguzi huu kauli yetu mbiu ni sasa basi.
Kuna vitu ambavyo Kenya, sisi kama Wakenya tunavichukulia ni kama kuvuta hewa. Wajua kuvuta hewa mtu afikirii wavuta hewa. Kwa mfano leo hii ati mgombea wa kiti cha urais yeye ndio anateua makomishna katika tume ya uchaguzi. Yaani wewe ni mchezaji, kiwanja ni chako, refereeing wako, mpira wewe, alafu unataka tushindane.
Wewe.
Kuna mambo ambayo mimi nadhani kama Kenya tuliachana nayo kitambo na tukaweka tukatoa hiyo swala na tukasema hatutawahi rudi tena hapo. Kwa hivyo tukisikia haya mambo ambayo yanafanyika huko TZ, kwanza tunashangaa sana. Pili, tunajua pia vyombo vya habari vimegandamizwa na hata yale matangazo ya kueleza vile ndugu Lissu anaendelea pia hayafiki vizuri. Masuala mengi yanayotoka ni ya Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli. Lakini licha ya hayo, tume ya uchaguzi lazima iwe huru. Wewe huwezi kuwa wewe ni mgombeaji wa kiti na unataka hati pia wewe uparticipate ya kuchagua nani ndio atakuwa referee katika huu uchaguzi.